Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niwakaribishe kwa mara nyingine tena kwenye mkutano wa serikali na wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari wenye lengo la kuwaeleza wananchi nini serikali inafanya kwa maendeleo ya taifa letu. Leo ni zamu ya ofisi ya msajili wa hazina, na tunaye Bi Lightness Mauki, yeye ni mkurugenzi wa uwekezaji kwenye ofisi ya msajili wa hazina, amekuja kumwakilisha msajili wa hazina. Kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali, naomba nikukaribishe Bibi Lightness Mauki ili uweze kuzungumza na wanahabari walioko mbele yako kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini ambao tumekuwa tukishirikiana nao kuielezea jamii yetu nini serikali inafanya kwa manufaa ya taifa letu. Naomba uje hapa mbele uzungumze nao. Mwisho tutawapa nafasi ya kuuliza maswali na kuzungumza.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa naomba nichukue wasaa huu kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema kwa kutupa kibali cha kukutana mahali hapa leo. Ni jambo la kumshukuru kwa sababu inawezekana kuna wengine miongoni mwetu ambao walitegemea kuwa na sisi hapa, aidha wakiwa wanahabari au wakiwa wametoka katika ofisi zetu hizi, lakini wameshindwa. Ndio maana ninasema kwamba ni kwa neema zake, kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, kama nilivyotambulishwa na mkurugenzi hapo, ninaitwa Lightness Mauki, ni mkurugenzi wa uwekezaji wa umma, niko ofisi ya msajili wa hazina na leo namwakilisha msajili wa hazina Bwana Mgonya Benedicto. Na tuko mahali hapa kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali ya ofisi ya msajili wa hazina. Tufahamu kwamba kuna wengine ambao labda inawezekana wanahabari hapa wanasikia kwa mara ya kwanza ofisi ya msajili wa hazina leo, au wengine wanaifahamu lakini hawajui ofisi ya msajili wa hazina inafanya nini, inahusiana nini na serikali, lakini inamgusa vipi mwananchi wa kawaida katika maendeleo yetu sisi kama taifa kwa ujumla. Basi tutapata wasaa huu kuweza kuisikia ofisi hii ni nini na inafanya nini. Kwa hiyo ofisi ya msajili wa hazina kama inavyotamkwa, imeundwa kwa mujibu wa sheria ya msajili wa hazina, mamlaka na majukumu, sura 370. Na hiyo ndio chombo kinachotupa sisi mamlaka ya kufanya yale mambo tunayoyafanya. Na lengo la kuundwa kwa ofisi hii ni kubwa, ni kusimamia utendaji wa mashirika, taasisi za umma pamoja na wakala za serikali. Baadaye nitakuja kusema kwamba ninaposema mashirika, taasisi na wakala za serikali ni kitu gani. Kwa hiyo ofisi ya msajili wa hazina kwa mujibu wa kifungu cha 10 cha sheria yetu sura 370 niliyoitaja, pale kumewekwa majukumu mbalimbali ya kwamba ofisi hii inatakiwa ifanye nini, inatakiwa iangalie vitu gani na kwa skopu ya aina gani. Lakini ili tuweze kutekeleza majukumu yetu ambayo nayataja hapa, tunaongozwa na dira, tunaongozwa na dhima kama ilivyo taasisi nyingine yote, kama ilivyo shirika nyingine yote. Kwamba kuwa na dira ni kitu kimoja, kwamba ili uweze kutekeleza majukumu yako, dira yako ni nini? Lakini sio dira tu, dhima ya kukufikisha kule kwenye dira ambayo unaizungumzia ni ipi? Sisi dira yetu kama ofisi ya msajili wa hazina ni kuwa taasisi bora ya usimamizi Afrika Mashariki katika uwekezaji na maslahi ya taifa letu. Na tumejipambanua Afrika Mashariki kwa sababu tunaona ndio tunatakiwa tuanzie hapo. Tukikuwa tutaenda zaidi, tutaenda katika regional levels nyingine kama kusema labda Mashariki na Kati, baadaye tutafika mpaka kusema tunajipambanua kwa level ya dunia inshallah. Lakini pia ili tuweze kufikia dira yetu hiyo, dhima yetu ni nini? Dhima yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwapo na kwa mchango endelevu wa mashirika ya umma na taasisi ambazo tunazisimamia. Mchango endelevu huo uwe ni bora na wenye tija, kwa sababu unaweza kuwa na mchango endelevu ambao sio bora, unaweza kuwa na mchango endelevu ambao hauna tija. Kwa hiyo sisi dhima yetu ni kwamba tunavitekeleza vyote hivyo kwa kuzingatia masuala hayo niliyoyataja. Lakini kifungu hiki cha 10 nilichokitaja cha majukumu yetu kinasema majukumu yetu ni nini kwa kifupi. Cha kwanza kabisa kama nilivyosema, tunashauri serikali katika kuanzisha, kuunganisha, lakini na kuyaua labda au kusema labda unaunganisha mashirika ya serikali pale ambapo unafikiri kwamba majukumu yake ambayo yameanzishwa kwayo Tayari yameshatimiwa. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kuwa na ile shirika. Lakini pia inaweza ikatokea kutokana na mipango mbalimbali ya serikali na vipaumbele vya serikali, kuna shirika au kuna kitu kinaonekana hakijatimia. Kwa hiyo inaonekana kuna sababu ya kuanzisha chombo fulani. Ofisi ya Msajili wa Hazina inaishauri serikali katika hilo. Lakini pia kuanzisha haya mashirika na kuiangalia ni kitu kimoja, lakini kusimamia utendaji wake ni kitu kingine. Ofisi ya Msajili wa Hazina ina jukumu la kusimamia utendaji wa mashirika haya, wakala na taasisi za serikali. Utendaji huu katika njia mbalimbali, utendaji wa kifedha, lakini utendaji katika utawala bora kwa maana ya bodi na management. Kwa sababu unaweza kuwa na utendaji mzuri wa kifedha, lakini kama utawala bora kwa level ya management na bodi hauko sawa, hata ule utendaji wa kifedha utakuwa hauleti yale tija inahitajika kuletwa. Kwa hiyo ni kazi yetu pia tunafanya. Lakini pia tunafanya tathmini ya utendaji ili tuweze kusema kwamba shirika hili limetekeleza majukumu yake kwa mujibu wa taratibu na sheria zake. Ni vyema tunafanya kitu kinachoitwa tathmini ya utendaji. Kwa hiyo tunafanya tathmini ya utendaji kwa kutumia sheria anzilishi za mashirika haya, lakini tunatoa miongozo mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tathmini hii tunaenda kuitekeleza kwa uniformity. Lakini pia tukishafanya hivyo tunasema nini sasa? Tumesema tunaangalia ukusanyaji, tunaangalia uwekezaji wa serikali katika mashirika hiyo. Kwa hiyo kukusanya michango isiyo na kodi, na hapo lazima niweke mstari. Kuna mamlaka zinazokusanya mapato mbalimbali ya serikali. Tunaifahamu TRA wengi, lakini ofisi ya msajili wa hazina inakusanya mapato. Sema ya kwetu ni yale yasiyo na kodi. Kwa kizungu wanasema non-tax revenues. Kwa hiyo tuna jukumu hilo la kisheria na liko katika kifungu cha 10 cha sheria yetu. Na mapato haya yasiyo ya kodi tunayokusanya tunafahamu yanatumika katika mambo mbalimbali katika uendelezaji wa majukumu, miradi ya kimaendeleo ambayo inamgusa kila Mtanzania. Labda niseme kwamba haya mashirika tunayoyasimamia tutaka kufahamu hapa ni yapi, ni mangapi, na huu uwekezaji wa serikali ofisi ya msajili wa hazina inayozungumzia hapa ni kiasi gani kufikia sasa hivi. Hadi kufikia tarehe 30 Juni mwaka 2022, uwekezaji wetu tunaozungumzia hapa ambao sisi tunausimamia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ni umefikia trilioni 69.9 za Kitanzania. Na ni almost trilioni 70, maana naposema 69.9 unaweza ukasema tu ni 70. Na trilioni hizi zimeongezeka kutoka 67.7 katika mwaka 2021. Kwa hiyo tunaona kwamba uwekezaji wa serikali katika mashirika na taasisi zetu unaendelea kuongezeka na kuimarika, ambayo ni habari njema kwetu. Maana uwekezaji ukiongezeka hapa ina maana tija inaongezeka, miradi ya maendeleo inaendelea kutekelezwa na wananchi wanapata huduma ambazo wanastahili kuzipata. Lakini mashirika haya tunayoyazungumzia hapa, ndugu wanahabari, ni mangapi? Ofisi ya Msajili wa Hazina kufikia tarehe 30 Juni 2022 ilikuwa inasimamia mashirika, taasisi za umma na wakala za serikali zipatazo 287. 287 katika mgawanyo gani? Katika hizi 287, 237 ni zile ambazo serikali ina uwekezaji mkubwa. Tunasema ni majority shareholding. Na hizi ni hii majority, hii ukubwa wa uwekezaji au wa umiliki unaanzia asilimia 51 hadi 100. Huu ni kwa mujibu wa sheria Public Corporations Act, sheria ya mashirika ya umma ambayo ina define sura 257 ambayo ndio inasema sama unavyosema yale mashirika ambayo tuna uwekezaji mkubwa au majority shareholding ni kuanzia asilimia 51 na kuendelea. Hayako 237. Lakini kwa yale ambayo sasa yana uwekezaji mdogo, kwa kizungu tunasema minority interest, haya yako 40. Kwa hiyo haya 40 ni yale ambayo tuna uwekezaji mdogo lakini wa ndani ya nchi, kwa sababu pia tuna mengine 10 ambao ni uwekezaji mdogo minority lakini nje ya nchi. Kwa hiyo haya 40 tunayo mbalimbali, tuna mabenki NMB, NBC, tuna viwanda vya serikali huko, vya sukari kama TPC, tuna katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo ziko 40 hizi, lakini pia tuna za madini, kampuni za madini. Huu uwekezaji wake tuna asilimia 1 mpaka 50. Kuna mengine ambayo tuna asilimia 25, kuna ambayo tuna asilimia 30, kuna ambayo tuna asilimia 50 na kadhalika. Lakini tunayo kampuni 10 ambazo ni uwekezaji wa nje ya nchi. Hizi mostly tunasema ni taasisi za kifedha lakini sio banks, ni kama IFC, East African Development Bank, tunazo 10 ambazo ni za nje ya nchi, serikali ina umiliki wa asilimia chache. Ndugu wanahabari, pia ofisi ya msajili wa hazina inaangalia mashirika 341 mengine. Haya 287 niliyoyataja ni ya uwekezaji. Tunapata tija pale ya uwekezaji kwa njia mbalimbali ambazo nitazitaja hapo baadaye.
Lakini tuna 341. Haya ni yapi? Ni yale tuliyobinafsisha. Kwa sababu kama nilivyosema tunaangalia pia mashirika yale ambayo yalibinafsishwa, kwa sababu serikali, ofisi ya msajili wa hazina ilirithi majukumu ya ile iliyokuwa NBC, banki ya NBC zamani, wengi mnaifahamu, lakini na ile CHC. Kwa yale mashirika tuliarithishwa kwa mujibu wa sheria kabisa. Yako 341, yale tunayafanyia tathmini ya utendaji kuangalia kama yanatekeleza yale makubaliano yaliyosainiwa wakati wa kubinafsisha. Nia ya serikali kubinafsisha mashirika yake by then ilikuwa ni kutaka yale yapate tija zaidi. Ilifika mahali ikaonekana kuna sababu ya kuyainua zaidi. Teknolojia zilikuwa zinabadilika mara kwa mara kama tunavyoona sasa hivi, na kwa hiyo ilikuwa kuna sababu ya kufanya ile ili kwamba kuendeleza ajira, lakini kuweza kukimbia na teknolojia inayokuja. Kwa hiyo mikataba ilisainiwa by then. Kwa hiyo serikali inaangalia hayo mashirika, hizo kampuni na mashamba mbalimbali ili kuona kama yale tuliyokubaliana na wawekezaji wenzetu yanatekelezwa kwa mujibu wa makubaliano. Sasa labda niseme kwa kifupi tu, hiyo ilikuwa ni historia, tunafanya nini, tunamwangalia nani, shirika ni nani, wakala ni nani na kadhalika. Sasa je, kwa kipindi hiki tumefanya nini kwa mujibu wa majukumu yetu? Majukumu yetu ni mengi sana, ukiangalia kwenye kifungu cha 10, nimeongea machache tu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho tunaweza tukakizungumzia hapa kwa kipindi cha sasa hivi hapa au kwa miaka mitano iliyopita, kwa jukumu letu kubwa la kwanza la kukusanya mapato yasiyo na kodi, tuna mafanikio makubwa katika ukusanyaji wa mapato yasiyo na kodi. Na mapato yetu yasiyo na kodi yanakusanywa katika naweza nikaweka katika mafungu matatu, kwa sababu kila siku tunasikia watu wanasema gawio, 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 huyu katoa gawio, huyu katoa gawio. Kwa kifupi, gawio ni nini? Michango ni kitu gani? Kwenye mfuko mkuu wa serikali, si tunapokusanya makusanyo haya yasiyo na kodi yako katika magrupu matatu. Kundi la kwanza ni gawio, kwa kizungu wanasema ni dividend. Gawio inakusanywa, inaletwa na mtu gani kwenye ofisi ya msajili wa hazina au katika mfuko mkuu wa serikali? Inaletwa na mashirika na taasisi zile ambazo zinafanya biashara, na ndio maana inaitwa gawio. Unagawa kwa wanahisa, unagawa kupata ile uwekezaji uliowekwa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya michango inayokuja katika mfuko mkuu wa serikali ile isiyo na kodi ni gawio, na nisema inaitwa dividend kwa Kiingereza. Na gawio inatoka katika mashirika yanayofanya biashara. Na so far tunayo mashirika yanayofanya biashara au taasisi zinazofanya biashara au kampuni, tunatumia majina interchangeably kama 66 katika yale 287 niliyoyataja. Kwa hiyo katika haya yanatoa gawio kwa mujibu wa kitu gani? Ni mamlaka gani yanayoambia haya mashirika sasa yanatoa gawio? Ni kifungu cha 180 cha sheria ya makampuni. Tunasema Companies Act kwa wanasheria mlioko hapa. Kwa hiyo kifungu cha 180 cha Companies Act, kifungu kidogo cha 3, kinaelezea kwamba mashirika yanayofanya hayo biashara au kampuni zitatoa gawio kwa wanahisa wake, na pale kumewekwa vigezo vya kuangalia wakati wa kutoa gawio, performance based. Lakini kingine bodi ya wakurugenzi itaangalia, alafu ita recommend kwa wanahisa kwamba gawio litolewe. Kwa hiyo wanahisa watakaa kwenye mkutano wa mwaka, watapitisha lile recommendation, alafu gawio itatolewa. Na ni nani anasema gawio iliwe bilioni 2 au bilioni 3 au bilioni 20? Ni zaidi ya kifungu cha 100 na kifungu cha sheria kama tunavyofahamu inasema utafanya hiki, lakini namna utakachofanya kile kitu, yani details, kuna vitu vinavyoitwa kanuni, regulations, lakini chini ya kanuni unaweza kukuta kuna sera, kuna miongozo na kila kitu. Kwa hiyo sisi kinachotuongoza nini zaidi ya kifungu cha 180 cha Companies Act ni sera za gawio. Kwa hiyo kila shirika linalotakiwa litoe gawio lina kitu kinachoitwa sera za gawio, na sera za gawio zinatofautiana. Kwa sababu gani nasema zinatofautiana? Shirika A utendaji wake hauwezi kuwa na shirika B. Kwa hiyo sera ya gawio ya shirika A haifanani na sera ya gawio ya shirika B. Sera ya gawio ya shirika A inaweza ikasema kwamba gawio litakalopatiwa kwa wanahisa ni 50% ya faida inayopatikana baada ya kodi. Nyingine itasema ni 30%, nyingine ni 20%, nyingine ni asilimia. Kwa hiyo sera za gawio zinatofautiana. Na sisi tumekuwa tukitumia hizo kwa sababu ndio sheria na ndio kanuni. Na ukisema 20% ya gawio ni inapatikana ndio itachukuliwa kwenye ile faida baada ya kodi, ina maana ile iliyobaki ndio itakuwa retained, itaendelea katika shughuli mbalimbali za shirika hiyo. Kwa hiyo hivyo ndio namna ambavyo gawio linakusanywa.
Lakini aina ya pili ya michango tunayokusanya sisi isiyo na kodi ni 15% ya mapato ghafi. 15% ya mapato ghafi ya shirika au taasisi kwa mujibu wa kifungu cha 8 kifungu kidogo moja, kwa mujibu wa kifungu cha 8(1)(f) cha sura 370 cha sheria ya msajili wa hazina. So kile kifungu cha 8(1) subsection F cha sura 370 kinaelezea sasa hizo taasisi zitakapotoa 15% ya mapato ghafi. Na sio kila shirika, kila taasisi inatoa huu mchango. Nikishataja sheria ilivyotaja vile, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango anatoa GN au tangazo la serikali, na pale baada ya uchambuzi na kina ndio zitaainishwa zile taasisi na mashirika ambazo zinatoa huu mchango. So far ziko 24, kwa hiyo zinatupa 15% ya mapato ghafi. Grupu ya tatu ni mapato mengineyo. Hii tunasema ni other income. Kwa hiyo kuna gawio, kuna michango ya 15%, kuna mapato mengineyo. Mapato mengineyo hapa ni mengine tu. Kuna zile interest zinazopatikana baada ya, yani zile riba baada ya mikopo ile ambayo wanapewa on lend inaitwa kwa kizungu. Lakini pia kuna michango mingine ya kijamii. Hapa sasa shirika huo hufanyi biashara nini, lakini unaona kuna sababu na umuhimu wa kuchangia ajenda ya serikali ya maendeleo. Unatoa mchango wako. Ni kama CSR, hii ni michango mingine. Kwa hiyo hata nyewe waandishi wa habari mnaweza mkatuletea hiyo michango, sisi tunaitaka, inaingia kwenye group hili la tatu. Tunasema ni michango mingineyo. Inachangia mfuko mkuu wa serikali na inaleta maendeleo pia. Lakini baada ya kusema sasa namna tunavyochangia hizi, labda niseme tumekusanya kiasi gani sasa, na hii ndio gist of the matter. Kufikia tarehe 30 Juni mwaka 22, ofisi ya msajili wa hazina imekusanya bilioni 852.98. Bilioni 852.98. Sawa na 109% ya lengo tulilokuwa tumewekewa na serikali la kukusanya bilioni 779.03. Kwa hiyo tunaona tumepita malengo yetu, tumefikia malengo na tukayapita kidogo. Lakini pia tukilinganisha na utendaji wa mwaka uliopita 2021, pale tulikuwa tunatakiwa tulikusanya bilioni 638.87 wakati mwaka ule wa 2021. Kwa hiyo tukilinganisha utendaji wa mwaka jana na utendaji wa mwaka huu, tunaona kwamba tumeongeza ufanisi kwa 33.5% ya utendaji. Kwa kweli ni ufanisi mkubwa kwa kuzingatia mambo mbalimbali. Tunajua kupanda na kushuka kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi na mashirika yetu ndio hayo hayo tunayoyategemea, na tunaona kwamba huu ni utendaji mkubwa na ufanisi mkubwa. Na tunashukuru na tunasema kwamba huu ufanisi tunawatribute na vitu gani? Kwanza kabisa, support kubwa tunaipata kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa chachu kubwa katika utendaji ambao tumeupata, kwa maana ya zile mazingira za kufanyia biashara. Tukiangalia miongozo ambayo tunaipata, tumepata guidance nzuri sana, lakini tumekuwa na mifumo ya kupunguza matumizi. Tumepata support sana kuwa na mifumo mizuri ya kuangalia matumizi na mapato. Matumizi yanayotumika kama yanaendana na bajeti ambayo iliyowekwa, na ni kwa njia hii ambayo tunatumia mifumo hata ya kuandaa budget, plan rep. Lakini mifumo hii ya kuandaa budget tumeiunganisha na accounting system MUSE, ambayo ni mfumo wa serikali wa malipo. Kwa hiyo inasaidia kuangalia namna na kumanage matumizi katika namna hiyo. Lakini kama nilisema, tunafanya tathmini ya utendaji wa mashirika, tunafanya ile management audits, tunasema kwamba tunafanya management audits za mashirika yetu, lakini tumeimarisha sana bodi zetu za wakurugenzi kwa kuhakikisha kwamba bodi za wakurugenzi, wale members wa bodi za wakurugenzi wanaendana na yale mashirika ambayo yanawekwa, wanayo experience ambayo inahitajika, lakini pia na qualification ambayo zinahitajika. Na hiyo tumeiona imetuletea tija sana katika mashirika yetu. Maana ukiwa na bodi nzuri juu, ukawa na management nzuri, kwa hiyo ukina zile rasilimali za fedha unazoletewa na watu zinasaidia zaidi katika kuleta ufanisi wa mashirika yetu. Na tukisema tuangalie hata miaka mitano iliyopita, yani tukaacha hata mwaka mmoja uliopita. Tukiangalia miaka mitano iliyopita, tukiangalia utendaji, tukiangalia trend ya makusanyo yetu kwa miaka mitano iliyopita, bado mwaka huu unaoishia 22 umekuwa kinara katika miaka mitano iliyopita. Kwa mfano, mwaka 2017-18 tulikusanya bilioni 673.5. Mwaka 18-19 tulikusanya bilioni 683.23.
Mwaka 2019-20 tumekusanya bilioni 753.95, lakini mwaka jana nilisema tumekusanya bilioni 638.87 na mwaka huu bilioni 852.98. So tunaona kwamba hii trend kwa mwaka huu kwa kweli tunashukuru kwamba tumeweza kutekeleza utendaji huu wa serikali kwa kiasi hiki. Na hapa tunaangalia ile mashirika ambayo michango yake imekusanywa moja kwa moja na ofisi ya msajili wa hazina. Yaani amepitia kwetu, tumefuatilia, tumekusanya na tukatoa taarifa na statement zetu zinaonesha hivyo. Lakini pia tuna mashirika mengine ambayo mchango yake inakusanywa kwa njia nyingine. Kwa kama unataka kuangalia efficiency, ya mashirika, maana na haya mengine mawili matatu ambayo michango yake na staili nyingine ya kukusanya kwa mujibu wa sheria zao, ukiyajumlisha sasa ambayo tulikuwa tuna bilioni 254 pale, unapata trilioni 1.1. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kweli huu ni ukusanyaji mzuri. Mafanikio mengine pia ukiacha makusanyo, suala la kilimo ni la msingi katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama sisi, pamoja na kuangalia utendaji wa mashirika yetu, pia ajenda ya kilimo pia ni ya mbele katika mashirika na katika kazi tunazozifanya. Ni kwa namna hii ambapo ofisi ya msajili wa hazina kama mwanahisa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais katika mashirika yale ambayo tunayo hisa chache, tumewezesha upanuzi wa kiwanda cha Kilombero Sugar. Kiwanda cha Kilombero cha sukari tuna asilimia 25 pale. Msajili wa hazina pale ana asilimia 25 ya umiliki, ambapo wabia wenzetu wengine wanaitwa Illovo Group South Africa. Kwa hiyo kiwanda hichi tumekuwa nacho, lakini kulikuwa kuna haja ya kupanua kiwanda hichi kwa sababu mbili. Kwanza tukumbuke hawa wana wale wakulima wadogo wadogo, wao wanaoita outgrowers, ambao pia zile malighafi zao zinategemewa kuchukuliwa na kiwanda kwa ajili ya kuweza kutengeneza sukari. Kwa hiyo uhaba wa sukari, kuondoa tatizo la uhaba wa sukari ni kitu kimoja, lakini kuwa soko la hawa wakulima wadogo wadogo pia ni faida kwa serikali, na cha tatu ajira kwa huu upanuzi wa hichi kiwanda. Kwa hiyo baada ya kuliangalia hili, baada ya management kuleta hayo ma recommendation kwenye vikao, msajili wa hazina kama mwanahisa mmojawapo katika vikao tukaona kuna sababu ya serikali kuunga juhudi hizi za upanuzi wa kiwanda cha Kilombero Sugar. Kwa hiyo tuliunga mkono juhudi hizi, na kwa hiyo tumewezesha na kupitisha azimio letu la kuongeza upanuzi wa kiwanda hiki cha Kilombero Sugar, ambapo kiwanda hiki kama nilivyosema tuna uwakili, tunayo shareholding ya asilimia 25, na tayari upanuzi huu umeanza na unaendelea na huko asilimia 25 ya utekelezaji. Kwa hiyo tayari sio tu ni concept note, hapana, imeshapitishwa, financing tayari imefanyika na tayari utekelezaji umeanza na iko asilimia 25 ya utekelezaji. Na huu ni mradi mkubwa kwa kweli, ni mradi ambao kama nilivyosema ni kwamba umegharimu bilioni 571 za Kitanzania, na ni mradi ambao pamoja na mambo mengine unasaidia wale wawekezaji ambao ni outgrowers, lakini pia utaondoa tatizo la sukari nchini. Kwa hiyo ni mradi ambao nimeona ni vema tukaufahamu. Lakini pamoja na hiyo pia tumefufua shamba la Mgeta, ili ni la Kilombero Plantation, katika kuendelea kusimamia, katika kuendelea kutekeleza ahadi yetu ya kilimo pia au ajenda ya kilimo. Ili shamba ni shamba ambalo liko Mgeta kama jina lenyewe linavyoonekana. Baada ya serikali kuliona lipo na lina mfilisi analiuza, serikali kaona kuna haja ya kununua hili shamba, na shamba hilo tayari kama faida zake ni kuleta ajira kwa wananchi wanaozunguka eneo lile, lakini kusaidia ajenda ya chakula nchini. Lakini pia tayari limekabidhiwa kwa Suma JKT kwa muda ambao tayari wameanza kuliendeleza na uzalishaji umeanza. Kwa hiyo hiyo ni eneo la agriculture pia. Lakini pia ofisi ya msajili wa hazina, ili kuendelea kupata hizo tija nilizozitaja hapo mwanzo za mapato na miradi ya maendeleo, tumeweza kuisaidia katika kuimarisha utendaji wa kampuni ambapo serikali ina hisa chache. Nishaelezea hapo mwanzo hisa chache ni zipi. Kwa mfano tuna mifano kabisa hapa ya utendaji ulioimarika. Tuna benki ya NBC ambayo tuna asilimia 30 pale ya hisa, ambayo benki hii utendaji wake tukiuangalia kwa miaka yote ilikuwa haiko si ya kuridhisha. Baada ya majadiliano tuliyofanya, tukaleta mambo ya kubadilisha nini kifanyike, nini kifanyike namna gani, tukaimarisha pia mahusiano zaidi na wanahisa. Tumeona mabadiliko makubwa sana mwaka hii katika mchango wao. Tumeona kwamba wameleta gawio la bilioni 4.5 katika mfuko mkuu wa serikali, Amount ambayo hawajawahi kuifikia katika historia yao. Lakini tuna kampuni kama ya Airtel ambako nako tuna serikali kupitia ofisi ya msajili wa hazina ana shareholding ya asilimia 49, nao tumeona wametuletea faida kubwa sana na tunaona kwamba wametupa gawio la bilioni 104 kutoka bilioni 34 lililokuwa limeletwa mwaka jana. Gawio hilo linahusisha performance yao, lakini na makubaliano mbalimbali ambayo tumekubaliana baina ya wanahisa. Lakini pia tumeokoa mali mbalimbali za serikali kama ofisi ya msajili wa hazina ambazo zilikuwa zimetapanywa, ambapo tulifanya majadiliano mbalimbali na kama mabenki ambao tulikaa mezani kwa ajili ya mahusiano mazuri na kwa ajili ya kuendelea kujenga mahusiano, tukaweza kuokoa mali hizo na tukalipa zile hela tulizokubaliana, na tayari mali hizo tumeziokoa ambazo zilikuwa ni mali za shirika letu la mbolea Tanzania. Nimesema kwamba tunakusanya michango, tunafanya tathmini na kila kitu. Hivi vyote vinafanyika kwa ufanisi kama tuna mifumo thabiti. Kwa hiyo tuna mifumo ya kuandaa budget, unaitwa mfumo wa PlanRep, ambao tunautumia kwa taasisi na mashirika yetu yote tunayoyasimamia. Mfumo huu unasaidia nini? Unaweza kuona matumizi yanatumika namna gani, lakini unaokoa muda. Zamani kabla ya mfumo, mashirika yote ilibidi aje ofisini kwetu tukae tuanze kupitia bajeti zao kwenye laptop. Unapitia Excel, unamaliza, unamrudisha, anarudi Tanga, anarudi Dodoma. Sasa hivi tunatumia mifumo ambayo gharama zile zimepungua sana, lakini na ule muda wa kufanya bajeti umepungua sana. Mafanikio mengine tuliyofanya ni kwenye eneo la madini. Hatuishii tu kwenye agriculture, hatuishii kila mahali, tunaishia pia kwenye madini. Katika utekelezaji wa sheria ile ya madini namba 10 ya mwaka 2017, Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa niaba ya serikali imefanya majadiliano na wale wenye kampuni za madini na tumekamilisha majadiliano yetu na tumeweza kuongeza idadi ya kampuni ambazo serikali sasa inayo shareholding ya asilimia 16. Kuna wale zile za kwanza ambazo tushaziripoti mwanzo, lakini sasa hivi tumeongeza nyingine 4 ambazo ni kampuni ya Black Rock Mining, tuna kampuni ya Strandline Resources, lakini na Nyanzaga ambazo nazo tumezipa majina, kuna Faru Graphite, kuna Nyati na kadhalika. Kwa hiyo tumeendelea kuhakikisha kwamba ile sheria ya madini inatekelezwa. Sasa na yapo mengi ambayo tumeyafanya, lakini kwa sababu tu ya muda naomba tuende kwenye mipango yetu ya baadaye. Tuna mpango wa kuendelea kudhibiti usimamizi wa mashirika na taasisi zetu. Ndugu wanahabari, Ofisi ya Msajili wa Hazina imejipanga kuendelea kusimamia vizuri mashirika yake ya umma kwa lengo la kuyafanya aweze kujiendeleza zaidi katika Asante. Thank you. Ndugu wanahabari, thank you, asanteni. Malengo ya baadaye ili tuweze kuendeleza kazi hii nzuri tunayoifanya, tuna mambo mbalimbali. Nitasema kwa kifupi tu. Tutaendelea kufanya mapitio ya mikataba ya ubia. Nimesema tunapitia mikataba mbalimbali ya ubia baina yetu sisi na wawekezaji wenzetu ili kuhakikisha kwamba serikali inapata tija katika uwekezaji wake, lakini michango ya haya mashirika katika mfuko mkuu wa serikali inaongezeka na tija inaongezeka. Lakini pia kufanya mapitio ya vigezo vilivyopo katika mikataba yetu. Mikataba yetu ya utendaji kazi ina vigezo mbalimbali. Maana huwezi kumpima shirika A na shirika B kwa vipimo vile vile, itakuwa hatutafikia malengo yetu. Kwa hiyo baada ya huu mwaka wa utekelezaji tumeona kuna haja ya kupitia vile vigezo upya, viwe vya kisayansi zaidi, na ili tuweze kuyapima yale mashirika vizuri. Tumeanza kazi hiyo na tutaenda kuikamilisha mwaka huu huu ambao unaendelea wa 22 na 23. Tutaenda kuboresha mgawanyo wa mashirika yetu ya umma. Mashirika yetu ya umma ili tuweze kuyasimamia vizuri tumeyagawanya kwa vigezo mbalimbali, kwa sababu mashirika 287 ya uwekezaji sio machache. Kwa hiyo tunaenda kuimarisha vigezo vyetu vya mgawanyo ili kuweza kuhakikisha kwamba inaongeza ufanisi katika utoaji huduma. Maana sio kila mashirika yanaleta michango serikalini, lakini mengine yanaleta michango kwa njia ya huduma wanazotoa. Kwa hiyo kuvutia uwekezaji zaidi, lakini kikubwa zaidi ni kukuza mitaji. Nia yetu ni mtaji na uwekezaji wa serikali katika mashirika haya uendelee kukua. Lakini kuimarisha bodi za wakurugenzi na teuzi za wakuu wa taasisi. Na nyinyi waandishi wa habari ni washahidi, mmeona kwamba tayari serikali imeanza tayari kutangaza hata nafasi za wakurugenzi wakuu katika mashirika na taasisi tunazozisimamia. Hii ni jitihada endelevu na tunategemea kwamba itaendelea kutuletea tija katika mashirika na taasisi zetu. Lakini Kuna taasisi ambazo zinakuwa zinatekeleza majukumu yanayoshabihiana. Wakati wa kuanzisha kwao ilikuwa ni sawa, lakini muda unavyozidi kwenda tunaona majukumu haya tayari yanatekelezwa na shirika jingine. Pia ni kazi ambayo tunaendelea kuifanya mwaka huu wa 22 na 23 kupitia vizuri na kuona kwamba je, jukumu hili bado linahitajika au kama linahitajika, kama kuna njia nzuri zaidi ya kulitekeleza liweze kuleta tija zaidi. Ofisi ya Msajili wa Hazina kama msimamizi mkuu wa serikali kwa niaba ya Mheshimiwa Rais itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria yake sura 370 na kuhakikisha kwamba mashirika yetu, taasisi na wakala za serikali zinatimiza majukumu yake kwa muda kwa mujibu wa sheria zao, lakini yawe na tija na kwa muda ambao uliopangwa. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba ili kufikia azma hii tutaendelea kupata ushirikiano kutoka kwenu nyewe waandishi wa habari, na ndio kwa mantiki hiyo basi, na kwa ajili ya muda mfupi niliopewa, tumeandaa mikakati ya kuendelea kujengeana uwezo na kuimarisha mahusiano na vyombo vya habari. Na tayari tumeandaa mkutano maalum ambao utafanyika hivi karibuni, na kupitia mkutano huu tutaongea mambo makubwa. Nina imani tuna mambo makubwa sana ya kuzungumza kama ofisi ya msajili wa hazina, ambao tunaangalia uwekezaji wa serikali unaopata trilioni 70. Lakini katika mkutano huu ndio tutapata nafasi vizuri ya kuongea, na tunaamini kabisa Watanzania wengi watapata faida kupitia mkutano huu. Mkurugenzi, naomba kuwasilisha. Asanteni waandishi wa habari.
Asante sana. Naomba uendelee kusimama hapo hapo. Asante sana. Asante sana Bi Lightness Mauki, mkurugenzi wa uwekezaji, ofisi ya msajili wa hazina. Sasa hivi ni muda wa kupokea maswali kutoka kwa wanahabari kwa niaba ya Watanzania wote. Naomba niwakaribisheni wanahabari. Naomba niwakumbushe mtu mmoja, maswali yasizidi mawili. Karibu.
Naitwa Deus Magere kutoka gazeti la Tanzania Daima na Mpatare Blog. Labda mimi ningependa kufahamu tu utoaji wa mchango au gawio ni lazima au hiari, kwa sababu kuna mashirika mawili hivi mimi sijawahi kuyasikia akitoa mchango wote, mfano TOL na Mwadui.
Asante, na naitwa George Mbara kutoka AZAM. Nilikuwa nataka kuuliza yale mashamba ambayo ya serikali ambayo mliagizwa myarejeshe baada ya waliokuwa wamepewa au waliokuwa wanamiliki wameshindwa kuendeleza, mmeyarejesha mangapi na gharama zake ilikuwa ni kiasi gani mpaka sasa?
Mwingine mwenye swali asogee.
Mimi naitwa Katari Mbashiru, niko Daily News. Katika mashirika haya 287 kuna mashirika ambayo yamekuwa yakionekana kama yanaendesha kwa hasara kulingana na taarifa mbalimbali za CAG, na kuna ripoti ambazo kutolewa kwamba msajili anafikiria kuyafuta. Sasa nataka kufahamu katika vipaumbele vyenu vya mbele, mna mikakati gani na mashirika haya ambayo yamekuwa yakijiendesha kwa hasara?
Naitwa Richard Mwaikenda, blogu ya taifa ya CCM na Kamanda wa Matukio Online TV. Kuna wakati hapo umetaja makampuni au mashirika ya nje ambayo yako chini yenu au mnaubia nao. Tunaomba uyataje kwa sababu wakati huo ulitaja kama moja au mawili. Alafu ni katika ukusanyaji wa hayo mapato, ni shirika gani ambalo linaongoza kwa ya makusanyo makubwa na lipi ni la mwisho?
Naitwa Danson Kaijage, niko gazeti la Raia Mwema na Mwanahalisi Online. Kwanza niwapongeze kwa makusanyo makubwa, lakini nataka kuuliza, kwa miaka 5 ya nyuma imeonekana mmekuwa mkikusanya tofauti na mlivyokusanya kwa hivi sasa. Kuna changamoto ipi ambayo Ambayo ilikuwa inawakabili kwa miaka 5 iliyopita na kwa hivi sasa hii miaka miwili tulionayo, ni nini kilikuwa kinawakwamisha kwa ukusanyaji? Lakini pia nitaka kujua mashirika ambayo yalikuwa yakitoa gawio lisiloridhisha pamoja na kuwa na vigezo vyao, ni kitu gani ambacho mnakifanya kwao?
Mimi naitwa Stanislaus Lukomwaji, naandikia Radio Free. Kwa kuwa kazi yenu ni kusimamia, kushauri, pengine ni hatua gani ambazo mnachukua kwa mashirika ambayo hayatendi kazi vizuri, na kama kuna idadi ya mashirika ambayo hayatendi kazi vizuri ambayo unaweza kututajia? Asante.
Naomba uendelee kujibu maana swali lake limeshaulizwa.
Asante. Okay, asante. Nawashukuru sana kwa maswali mazuri. Nianze na swali la mashirika yaliyoko nje ya nchi. I mean, yeah, ule uwekezaji wa serikali katika zile taasisi 10 nilizozitaja ni zipi? African Development Bank, Shelter Afrique, I mean African Development Bank, Shelter Afrique, East African Development Bank nilitaja wakati natoa mfano, IBRD, ile International Bank for Reconstruction na Development, lakini tuna International Development Association IDA, tunaifahamu wengi, tuna IFC nilitaja wakati nafanya presentation, tuna Multilateral Investment Guarantee Agency MIGA, nayo tunayo uwekezaji pale, lakini pia tuna PTA Bank, wengi tunaifahamu, imebadilishwa jina siku hizi inaitwa TDB, na tunayo Africa Re, kwa kifupi tunasemaga Africa Insurance, lakini pia tuna African Trade Insurance Agency tunaita ni na yenyewe tunayo hapo uwekezaji wa asilimia 8.37. Kwa hiyo hizi ni taasisi 10 kama nilivyosema mwanzo, ambapo nilisema ni za kifedha lakini sio bank. Hizo hapo swali hilo la uwekezaji wa nje. Lakini ni mikakati gani Katave Daily News? Ni mikakati gani na PISC ambazo zinajiendesha kwa hasara ambayo tunayo? Wakati nimefanya presentation nimesema kwamba mikakati yetu inayoendelea sasa hivi kwanza ni kupitia utendaji wa mataasisi na shirika zote, ambapo nimesema tuna vigezo ambavyo tumeviandaa kutokana na aina ya shirika. Na vigezo hivi ambavyo tumeviandaa kutokana na aina ya shirika vinatuonyesha kama hili shirika namba moja, ile tija ya kuanzisha kwayo kama bado ipo na kama haipo ni nini kifanyike. Tayari tumeshaanza kufanya utekelezaji huu. Nyie ni washahidi, waandishi wa habari, mmeona kwamba tumeunganisha taasisi nyingi sana, lakini kuna taasisi ambazo pia tumeziondoa, na kila mwaka wa fedha huwa tunatoaga taarifa yetu ya mwaka, annual report, ambayo inaonyesha ni mashirika gani ambayo tumeyaondoa, ni mashirika gani ambayo tumeyaunganisha, na ni mashirika gani ambayo yamebadilishwa kabisa katika utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo huo ni mkakati wa kwanza. Lakini kuna mkakati wa pili. Tumeona Mheshimiwa Rais, tunamshukuru, amekuwa akibadilisha pia bodi kila wakati. Waandishi wa habari na wanahabari wenzangu, na wanahabari mmeona kabisa kwamba tumekuwa ikitangazwa mara kwa mara, bodi hii imebadilishwa kabisa, bodi hii imevunjwa, bodi hii imeongezewa watu tofauti, na of recent hiyo imekuwa ni practice ambayo iko wazi kabisa. Kwa hiyo ni mkakati mwingine wa kusaidia katika kubadilisha utendaji na fikra za mashirika haya ambayo yanajiendesha kwa hasara. Lakini zaidi ya bodi tumeona pia hata management, tumekuwa wanahabari pia ni washahidi, tumeona kwamba tumekuwa sasa hivi tunatangaza paka nafasi za wakurugenzi wakuu zimekuwa za kiushindani. Kwa hiyo kama nafasi itakuwa ni ya kiushindani, nia ya aliyetoa ile nafasi kwenye ushindani ni kupata watu wa aina mbalimbali, kuliko kusema naenda kumchagua Lightness aje kuwa CEO hapa, naenda kumchagua Sabato aje kuwa CEO hapa. Kwa hiyo tunazitangaza na mmeanza kuona tayari tunazitangaza. Nia ni kupata wakurugenzi au watu au management ambayo itakuwa na mawazo mbalimbali. Kwa hiyo mtu anajipambanua, tunapata ile tija ambayo tunaipata. Kwa hiyo mikakati ipo na hiyo ni baadhi tu ya mikakati. Kaijage, asante kwa pongezi. Changamoto gani iliyotukabili zamani wakati ambapo gawio lilikuwa kidogo? Changamoto mojawapo ni hiyo ambayo tayari imeulizwa hapo, taasisi kuendeshwa bila kuwa na dira ambayo inaleta ile tija ambayo inahitajika. Lakini pia tulikuwa hatuna mifumo ya kielektroniki ambayo nimeitaja hapa. Kwa hiyo imeendelea kuwa ni zoezi endelevu la kufanya capacity building kwa upande wa watu, lakini kwa ajili ya mifumo ya kielektroniki. Sasa hivi tuna PlanRep, Tuna mifumo ya kufanya analysis za kifedha tunaita OTRMS. Tuna mifumo mpaka ya kumanage performance za bodi huko waliko. Yaani sasa hivi nikiingia kwenye mfumo naweza kuona bodi hii, board members ni wangapi, muda wake wa kuexpire unaisha lini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mifumo imetusaidia sana ambapo zamani pia ilikuwa kidogo. Matumizi, tumesema tunatumia mfumo wa serikali ule wa MUSI, ile accounting system. Inasaidia sasa uweze kubadilisha badilisha tu budget kama ulivyokuwa unabadilisha. Ili uweze kubadilisha matumizi ya bajeti yako utahitaji kufuata utaratibu. Kama ni carry over utaomba, kama ni kubadilisha matumizi reallocation utaomba, na huwezi kubadilisha kwenye Excel. Tuna mifumo ambayo ina monitor utendaji. Kwa hiyo hizi ni mambo mbalimbali. Lakini kama nilivyosema pia tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais, tunaendelea kupata pia ile kujenga ule ukaribu, kuwa na sera zinazofanya kazi ambazo ndio zimetupelekea hapa tulipo. Na nia yetu tukisimama tena hapa mwakani, mapato yetu yatakuwa zaidi ya haya tuliyotaja hapa ambayo tayari sasa hivi tumesema ni outlier. Lakini tuna hatua ya huyu Stanislaus, na yeye aliuliza ni hatua gani bodi. Nimesema tia kabisa kama ni ile swali linafanana na ile swali la Kaijage. Na Richard, ukusanyaji wa mapato lipi kwanza na la pili la mwisho? Aha, ukusanyaji wa mapato ni shirika lipi la kwanza na ni shirika lipi la mwisho? Ninaomba kwa sababu sijatembea na ile listi shirika lipi la kwanza na shirika lipi la mwisho, kwenye ule mkutano ambao tumeuandaa tutaufanya mwaka huu pamoja na wanahabari hao ambao tumesema tutakaa nao, tuwe pamoja na hizo details kuonesha kwamba kwenye gawio ni nani ameanza, nani kamaliza. Kwenye michango ile 15% ya mapato ghafi nani kaanza, nani kamaliza. Na kwenye ile michango mingine nani kaanza, nani kamaliza, ambayo imetupa hiyo bilioni 853. Siwezi kutoa hiyo listi kichwani sasa hivi kwamba nani alitoa kiasi gani na nani, lakini ipo ndio ile tupatia hiyo bilioni 853. Nafikiri nimejibu maswali yote. TOL Deus. Utoaji wa michango ni wa hiari? Hapana. Wa gawio ni kisheria, 15% ni kisheria, ile others ni hiari. Ile ndio sema ni kama CSR Deus. Na ukauliza kwa nini TOL hawatoi na Mwadui? TOL wanatoa michango, wanatoa gawio, wanafanya biashara na rekodi tunazo, nitakupatia. Mwadui ni Williamson Diamond, hiyo ni minority interest, serikali pale ina 25% ya hisa, tumeongeza sasa hivi tuko 32, nao wanatoa michango. Walipata changamoto ya issue miaka miwili iliyopita, performance za madini migodi kwenda huku na huku, lakini huwa wanatoa gawio kwa serikali. Naona nimejibu maswali yote.
Asante sana. Naomba karibu kae.
Bado swali langu halijajibiwa.
Naombeni, halijajibiwa swali lako. Lipi? Naomba na
Naomba lipi?
Taarifa limejibiwa.
Tutafanya mashirika yanayopata hasara tutafanya nini? Nimejibu.
mashamba.
Mashamba, okay. Ya mashirika yanayopata hasara nimejibu.
Mashamba.
Mashamba ya kurejeshwa ni mangapi? 21. Alafu kama nilivyosema wakati naelezea, tumeona na naona ilitangazwa waziri wa viwanda na biashara aliweka kwenye gazeti akaonesha serikali inafuata procedure gani katika kuyatoa sasa kwa ajili ya kutafuta prospective investors. Kwa hiyo ile taarifa aliyotoa waziri wa viwanda na biashara ndio ambayo ipo sofa, ambayo aliwapa pia waandishi wa habari. Kwa hiyo hamna status iliyobadilika toka pale alipotoa waziri wa viwanda na biashara. Ndivyo ilivyokuwa, status ni ile ile. Asante.
Nadhani maswali yameisha jamani. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, lakini pia kwa niaba ya ofisi ya msajili wa hazina, naomba niwashukuru kwa kuja kwenu. Nadhani tumefaidika kuielewa ofisi hii ya msajili wa hazina inafanya nini. Wote mtakubaliana nami kwamba wana jukumu kubwa la kusimamia tija kwa mashirika ya umma na makampuni ambayo serikali imewekeza. Na tunaiona hiyo tija kupitia gawio linalotolewa na taasisi hizi na kampuni kwa serikali, fedha ambazo zinatumika kwa maendeleo ya taifa yetu, kwa maendeleo ya nchi yetu kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ujenzi wa barabara, hospitali, shule, miradi ya maji, umeme na kadhalika. Naomba nikushukuru mkurugenzi wa uwekezaji wa ofisi ya msajili wa hazina kwa niaba ya msajili wa hazina Tunakushukuru sana kwa kuja, dada yangu, ndugu yangu Lightness Mauki. Wanahabari tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya. Ninaomba niseme kwamba tumefikia mwisho wa mkutano huu kwa sasa, lakini ndugu zangu wanahabari wenzangu, tusubiri, tuna mkutano mwingine baada ya mgeni wetu kutoka. Karibuni.